Napenda leo tujifunze neno la Mungu ambalo kichwa chake kinasema hatua za kukuwezesha kufikia hatima yako. Ni muhimu sana katika maisha ya kila mmoja wetu kutambua kwamba pamoja na kwamba umeokolewa, unaabudu, lakini kila mmoja kama mtu binafsi, Mungu ana mahali ambako anataka ufike, na anayepaswa kulifanyia kazi hilo ni wewe mwenyewe, kwamba nisiingie na kutoka tu kanisani, lakini nifahamu kwamba hivi Mungu anataka mimi nifike wapi, anataka maisha yangu hapa duniani mwisho wake uwe ni wa aina gani. Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 4, Biblia inasema, lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la kipekee sana ambalo Mungu anazungumza na kanisa lake au watu wake, tena kabla hata Yesu hajaja duniani kwa jinsi ya mwili. Anasema hawatakuwako maskini kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako hakuna maskini humu ndani. Mwambie labda atake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hawatakuwako maskini kwenu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atakubariki kikweli kweli, kisawasawa. Lakini kitu cha msingi anachokisema, katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako. Hebu sema katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako. Mwambie jirani yako unajua nchi uliopewa ni ipi? Mwambie unajua biashara uliopewa. Mwambie unajua kazi uliopewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu hajasema tu kwamba watu watafanikiwa, lakini anasema atakubariki katika nchi aliyokupa. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kutambua kwamba ni nchi gani nimepewa, ni shughuli gani nimepewa na Mungu niimiliki iwe urithi kwangu. Ukiifahamu hiyo, hapo ndipo baraka zako zipo, lakini hazipo tu kwa sababu ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kutambua mambo ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatua nataka nikupe chache ambazo zitakusaidia ufikie hatima yako au ufikie kile ambacho ulikusudiwa na Mungu ukifikie. Hatua ya kwanza, tusome kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza. Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hatua ya kwanza katika maisha yako ya kufikia hatima yako ni swali la kujiuliza ni kwamba una neno au wazo gani kutoka kwa Mungu? Neno. Kumbuka kwamba katika uumbaji neno ndiyo ilisababisha mambo makubwa yatokee. Kutamka tu. Kwa nini? Na iwe hivi na iwe hivi. Kwa nini? Ni kitu tayari kilishafanyika mbinguni kikao, wakakubaliana na ikaonekana sasa ni kuna neno gani la kutamka, kuna nini cha kufanya ili dunia itokee. Na wewe ili uumbaji ufanyike kwenye shughuli zako na maisha yako, lazima uwe na neno au wazo kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo napenda sana uelewe. Nataka uelewe haya mambo ya msingi kwa sababu watu wengi sana wanakuambia mimi sina mtaji, ningekuwa na pesa, ningekuwa na hiki. Lakini pesa sio suluhisho. Suluhisho ni wazo kutoka kwa Mungu. Hata watu wa dunia hiyo nakwambia uwe na wazo kwanza. Una wazo la kufanya nini? Una ufunuo gani? Una kitu gani ambacho Mungu amekuhuisha akakileta kiupya kama neno kwamba unatakiwa ufanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sana watu wanafikiri pesa ndio kila kitu. Hapana, kuna watu wana pesa na maisha yamekuwa bado magumu kwa sababu hawana neno, hawana wazo linalotoka kwa Mungu. Kwa hiyo muombe sana Mungu akusaidie utambue kwamba hivi wewe ni kitu gani ambacho Mungu angependa ufanye katika maisha yako. Ni nini? Ni neno gani analokupa la kutembea nalo hata kwa mwaka huu tu? Kwamba hivi mimi natembea na neno gani mwaka huu? Kwa sababu watu wa dunia au wengine wanao wa Freemason kuna kitu wanaambiwa kwamba kwa huu unatakiwa ufanye hivi. Mwingine akienda kwa mganga wa kienyeji anaambiwa wewe utatakiwa usifanye hivi au ufanye hivi, ndipo utafanikiwa kwa mtazamo wa kishetani. Sasa Mungu naye anakupa neno. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata kutoka Misri kwenda Kanaani kulikuwa kuna mwongozo, kuna neno, kuna nguzo ya kuangalia kwamba hapa sasa nafuata nini, wingu. Kwa ni muhimu sana katika maisha yako utambue ile kwamba una wazo gani. Jiulize kwamba una wazo gani la kimungu. Achana na yale mawazo yanayotokana na ugumu wa maisha ambao naona unaanza kusikiliza wenzako na mwisho unasema na mimi nifanye hiki. Lakini nataka ujiulize kwamba una neno gani au una wazo gani kutoka kwa Mungu.